Train enough the penalty your team before here?
Look, you can train on penalties, but you know when it is coming on the end of the game. And yeah, when you train on penalties, there is no pressure, there is no tension. And there were indeed some players, they didn't want to take the penalty. And then, yeah, other players who first decided not to take a penalty, they have to come in. And then you could see that some confidence was lacking with the penalties. But in general, I think the team has done very, very well. And this is an important situation to build further on for the Premier League and for the international competition, of course.
Coach, you played very well today and you created more than 4 chances. What was so difficult to your attacking midfielders and strikers to use them?
Yeah, but look, that has also to do with tension sometimes. If you have that kind of chances sometimes, then you have to score. And that is what we lacked a bit in the beginning too. But I think what I have to say is that I'm very happy the way the players were fighting. They really came, we really came here. We wanted to win the tournament. We wanted to beat Simba now. And unfortunately, it has not happened, but that is football. That is football.
Okay, coach, you are very strong today. We can say next season you are title contender in Premier League.
Look, we will do everything possible, and every match from us, it will be a final like this. This was like a cup final. And two teams, they were fighting for the victory. And that is what we want to show every week.
Are you satisfied with the way the referee played today?
Oh, I don't want to talk about refereeing.
Azam FC in the last match. What's your preparation?
Yeah, what is the preparation? We have to come back stronger. In principle, we hope to recover very well, want some players had slightly a muscle injury, but we are going to work on it, and then we have to try to do everything to take the third position.
Coach, in 50 minutes, Singida scored the goal.
Yeah.
How do you comment on that?
Yeah, in my opinion, when I sit here, it is a clear goal. The ball comes from the touchline and somebody comes in the ball. Then it can never be offside. But I forget about that because it has happened. It is, you have to put it behind you, and that is football.
One last question.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.